Sikiliza, unapopunga mikono namna hii, naona kuna mikono ambayo kabisa XXXX. Unapunga mikono, unaona kabisa damu zinatoka, ni kama umeumizwa mikono. Unapunga mikono, wengine kuna vitu vinatembea kama miali. Naomba waambie watu watatu, futa jina la mahangaiko. Mwambie wewe sio mahangaiko. Hello? No. Tunahitaji baraka za Mungu ambazo alikuumbia kila kuitwapo leo. Unapotoka uje na kitu ambacho Mungu alikuandikia. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Haya. Ninaongelea kwa mwana wa Mungu. Hebu fanya hivi. Ishara hii ni ya malaika, namna ya kuita nguvu ya Mungu au mamlaka ya Mungu au baraka za Mungu sehemu yoyote ile. Ndio maana utaona wale waliopewa ufunuo wakasema tunaona watu wanainuka na kuinama mbele za kiti cha ufalme, watu wanapunga mikono yao kwa ajili ya mwanakondoo au kwa ajili ya Yesu. Hizi ishara za namna hii, ina maana ukianza kufanya hivyo na ukiwa mahali kwenye makanisa, kwa mfano palipo na nguvu za Mungu, ina maana unaanza kuwatesa wale walioshika mikono yako. Unaanza kuwa, yani, ndio maana unaona kabisa inakuwa kama kuna ugumu fulani, wanakuambia punga mikono, ukipunga kidogo tu mikono unaanza kuishusha. Maana yake nini? Kuna ushindani sana kwenye ulimwengu.
Kwa jina la Yesu Kristo, achia baraka zangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila magonjwa, laana walizozinena juu ya maisha yangu, ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa watoto wangu, kwenye ardhi, kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Shetani uliyezuia kazi, achia kazi yangu, achia fedha zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hauna nafasi, hauna nafasi. Achia, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wanaanza kuachiliwa.
Asante Mungu, asante Mungu, Asante Mungu, asante Asante Mungu, asante Mungu.
Watu wanaanza kuachiliwa. Mikono yako inaachiliwa. Baraka zako zinaachiliwa.
Asante Masihi.
Wanazirejesha sahihi. Wanazirejesha sahihi. Sahihi. Sahihi.
Walisema hawezi akajenga,
hawezi akaendelea, hawezi akafanya biashara, hawezi akapona, hawezi akaonekana kwa watu. Leo e Bwana,
watu hao wanawafuata
kwenye ulimwengu wa roho, nafuata nyota zao. Njoo kwa jina
liwe kwa utukufu wako. Fanya hivi. Yaani unafanya. Unaona, labda unaona ni unaweka mikono mbele. Yaani kama umeshika kitu. Hiyo ni ishara ya kupokea vitu. Inakuwa ni ishara ya kupokea vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho. Inakuwa ni ishara ya kupokea vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama ulichukua lazima virudishwe. Hiyo ni ishara ya kupokea vitu vyako kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Hata kama ulikuwa na vitu vinapotea, lazima virudi. Hata kama ulitamka kitu, mikono yako lazima irudi. Ni ishara ya kupokea vitu vyako vile ambavyo
walivifunika. Maana ukisha kuwa tayari kupokea, Roho Mtakatifu lazima kuletee tu. Lazima mikono yako irejeshwe tu. Lazima irejeshwe tu. Roho ya kuzimu hauna nafasi. Ulidaka vitu vya watu hawa, ulifunika mali zao, ulikamata future zao, ulisema hawawezi kubarikiwa, ulisema hawawezi kuinuliwa. Sasa kwa ishara hii lazima mikono yao ambayo ilichukulisha mikono ya watu hao, rudisha baraka zao, rudisha mikono yao, rudisha hatua zao kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Alikofichwa achiliwe, alikofichwa, alikofichwa.
Imewekwa kwenye jeneza. Lile jeneza nalipasua. Nalipasua lile jeneza. Napasua lile jeneza kuzimu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe jeneza la kuzimu. Ewe mauti uliyekaa ndani ya mtu huyu. Ewe mauti, hauna nafasi ndani ya mtu huyu. Achia maisha ya mtu huyu. Ewe mauti, hauna nafasi. Hauna nafasi. Damu ya Yesu ni sadaka tosha. Damu ya Yesu inatosha. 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 Damu ya Yesu inatosha.